Wakati familia mbalimbali zikiomboleza vifo vya wapendwa wao waliopigwa risasi na kuuawa na maafisa wa polisi kwenye maandamano ya kitaifa, semi za kuwajibishwa kwa polisi waliohusika kwenye mauaji hayo zimezidi kutolewa.
Justice ya Ende ipatikane. Nasikia uchungu sana juu huyo ni mama anazaa, analea na aliua Ende, alimpiga risasi na ni mama. Mimi nasikia uchungu sana.
Hapo kwa junction. Alikuwa amesimama hapo, then polisi wakaanza kurusha tear gas. Sisi tukaanza kurudi nyuma, lakini yeye hakurudi. Then kuna polisi mama mkubwa niliona alikuwa ame aim na ni yeye alishoot.
Ofisi ya haki za kibinadamu ya Umoja wa Mataifa ikiitisha uchunguzi huru na uwazi kuhusu ongezeko la mauaji ya waandamanaji yanayofanywa na polisi wakati wa maandamano dhidi ya serikali, huku idadi ya waliofariki kutokana na maandamano ya Sabasaba ya Jumatatu ikifikia 27. Familia mbalimbali zikifika katika hifadhi za maiti maeneo tofauti nchini Kenya kutizama miili ya wapendwa wao waliouawa kwenye maandamano ya Jumatatu. Watoto wawili wa umri wa miaka 12 na 14 mtawalia ambao hawakuwa wanaandamana wakiwa miongoni mwa watu 27 waliouawa.
Jana tulikuwa kwa nyumba na mtoto wangu muda wa 6:20 hapo, na ndio tukasikia kitu imelia na sauti kubwa sana tukiwa kwa nyumba kama tumekaa chini, na kumwangalia kwa mkono nikaona ako na damu. Wakati niliona ako na damu, tulidhani ni kitu imemkata kama ni kitu imepasuka. Wakati nilimshika mkono kuangalia damu imetoka wapi, ndio mtoto wangu akaanguka chini, na kumwangalia nikaona ako na shimo kwa kichwa. Ndio nikapiga duru, baba yake akakuja, alikuwa analisha kuku. Mimi mwenye ataumia, na ningetaka pia kuuliza haki ya mtoto wangu nitaipataje? Na hata kama nitapata haki, watarudisha mtoto wangu hai tena? Hawatamrudisha kweli.
Si alisutiwa hapo karibu na kwetu Ndumberi. Na wale walimleta. Mimi si kukuja hata jana, nilikosa gari ya kukuja. Sasa ninataka saa hii nimuone, nione ile iko.
Sina brother mwingine.
Tu hao watu wenye wanatengeneza hiyo chama ya kuleta watu wa kutuharibia watoto wetu huku. Kuzi kama mtoto wangu alikufa nini? Alikuwa tu ameketi kwa nyumba, just kusimama tu kuziangalilia hivyo mtoto wangu anashutiwa. Nao maserikali wanaenda tu na masasi, wanaenda tu hivi hata waangalie kwenye wanashuti. Just kuua juu hawana huruma.
Jaji Mkuu Martha Koome sasa akiwataka maafisa wa polisi kuheshimu haki za wananchi huku wakitekeleza jukumu lao na kuhakikisha wananchi wanaandamana kwa amani.
The police must respond with restraint, proportionality, and strict adherence to human rights standards, avoiding actions that could cause unnecessary harm or loss of life.
Polisi wanapaswa kuitikia kwa uwiano na kuzingatia ipasavyo viwango vya haki za kibinadamu na kuepukana na vitendo ambavyo vinaweza kusababisha madhara au vifo. Pia ni wajibu wa polisi kutofautisha kati ya waandamanaji wa amani na wahalifu, wale wanaoingia kwenye maandamano ili kusababisha vurugu na uporaji na kuwashtaki watu kama hao kupitia mfumo wa sheria.
It is also incumbent upon the police to distinguish between peaceful demonstrators and criminal elements. Those who process such individuals through our justice system.
Matamshi ya Jaji Mkuu yanajiri wakati ambapo polisi wamekuwa wakishutumiwa kwa kuwakandamiza waandamanaji wakati wa maandamano ya vijana wa Gen Z, ukandamizaji ambao umesababisha vifo vya makumi ya waandamanaji huku mamia ya wengine wakiuguza majeraha. Jaji Mkuu Koome akiwataka raia pia kufurahia haki yao ya kuandamana bila kubeba silaha na bila kushiriki vitendo vya kigaidi.
Members of the public must exercise their rights to protest peacefully without carrying arms and without engaging in acts of destruction,
Wananchi lazima watumie haki yao ya kuandamana kwa amani bila kubeba silaha na kujihusisha na uharibifu, uporaji ama uharibifu wa miundombinu ya umma.
of vandalism of public infrastructure.
Wakati huo huo, mamia ya wafanyabiashara wanahesabu hasara kubwa kufuatia maandamano ya Jumatatu. Hata hivyo, baadhi ya wafanyabiashara wanadai kwamba ghasia zilizoshuhudiwa huenda zilifadhiliwa na watu fulani.
Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche wa ITV.